Rafiki yangu nikampigia simu nikamwambia naomba nije nifikie kwako.
Mm.
Akaniuliza saa, akaniambia nikupikie nini?
Mm.
Nikamwambia, akasema nitakupikia samaki, tukawa tushakubaliana. Lakini nimefika Mbezi nakumbuka, nikampigia tena simu nikamwambia mimi nimefika Mbezi, niko na mtoto, nitaenda kulala wapi?
Mm. Mm.
Basi naomba nije nilale hapo tu leo, kesho niondoke.
Nitaondoka.
Akaniambia nenda, nimeacha funguo kwa jirani.
Mm.
Kachukua, ingia, lala, kesho ondoka.
Ondoke. I say.
Kesho kweli nikaenda pale, majirani wakanipokea. Mwanangu alikuwa na kama ana mwaka kama na miezi kama miwili, kwa sababu aliniacha zaidi ya ni kama miezi 3 kule nyumbani.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa jirani nikakuta wamempikia mtoto, yani wakatupokea pale. Kesho nikamwambia nimefika, nipo ndani. Akaniambia sawa. Nikamwambia basi naomba tu uje hata umuone mtoto tu. Akaniambia mimi siwezi kuja Fatuma.
Kwa hiyo hakurudi hiyo siku.
Hakuja. Akanitumia tu hela, akaniambia hiyo hela nauli, fanya uende ulikoitwa.
Mungu wangu. Mm.
Basi nikatoka kesho yake asubuhi, nikasema siwezi kwenda kwa sababu niliyemfuata hanitaki.
Mm.
Niende kwao nikafuate nini?
Hakuna suluhu itakayopatikana.
Wacha nitafute maisha.
Mm.
Nikampigia rafiki yangu ambaye jana yake nilimwambia niandalie chakula, nikamwambia naomba nije kwako tuzungumze kama naweza nikafanya kazi yoyote.
Mm.
Basi alikuwa anauzaga chakula Tandika usokoni. Akaniambia ukija hapo njoo tuongee, kama utakubali utakuwa unafanya biashara hapa.
Mm.
Kweli mimi nimeenda nimezungumza naye, akaniambia tuanze kupika wote, tuko tunauza, mimi napata hela, tutaanzisha maisha.
Mama ntilie hiyo sasa.
Mama ntilie sokoni pale.
Mm. Mm.
Tandika. Nikamwambia sawa, hapo na mtoto wangu mgongoni. Rafiki yangu anasema mtoto mzuri huyo, mtoto mzuri sana, kwa nini babake anamfanyia hivi malaika huyo?
Maskini. I say.
Basi miaka akiongea vile naumia, yani mimi naumia na mtoto wangu, afu pia naumia na upendo nilokuwa nao kwake.
Unaumia. Mm.
Yani basi nikawa narudi huku nyumbani kuchukua vitu, baadhi tu ya vitu vyangu, nguo, ili niende kule kwa huyo rafiki yangu.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa na kiakiba cha hela, nikasema nipange hata chumba cha shilingi 50,000 niwe nakaa na mtoto wangu, naamka naenda naye kwenye biashara narudi.
Mm. Mm.
Sasa wakati niko njiani nataka nishuke sehemu niangalie chumba. Nilipanga nitafute chumba maeneo ya kule kule. Nikakuta simu zake nyingi sana kanipigia.
Mm.
Wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nimetoka kidogo, kuna sehemu nipo.
Mm.
Wewe si nilikwambia uende Tanga wewe? Kule kuna usuluhisho wa kila kitu. Naomba uondoke uende Tanga, mamangu anakusubiri.
Mm.
Ule moyo wa kupenda. Nikasema sawa.
Ukaenda.
Nikatoka nikarudi, nakumbuka nilipanda gari ya mchana nikaenda Tanga, nimefika jioni kwenye saa 10, saa moja moja hivi usiku.
Mm.
Wakwe zangu wakanipokea kwa upendo, wakanipa chakula, yaani wakasema babake mzazi kesho yake akaja, tukazungumza, akawa anaitwa sasa.
Mm.
Njoo, kwani anakuja?
Haji, hawezi kuja.
Njoo karibia wiki nzima. Mamake mkwe akasema, mamangu mkwe akasema hivi, basi wewe mimi naona huyu hayuko sawa, naomba tuna nikupeleke kwa mganga.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mkaenda. Mm.
Nikupeleke kwa mganga ili wakakuangalie, wajue ana shida gani.
Mm.
Nikamwambia mama, mimi nilivyokutana na huyu mwanaume sijawahi kwenda kwa mganga, sijampata kwa sababu ya mganga.
Mm.
Kama yeye hanitaki mimi basi siwezi.
Basi. Mm. Mm.
Mama, ndugu zangu wakawa wananipigia simu, Fatuma ondoka huko, haupendwi, unang'ang'ania nini?
Rudi tu.
Basi nikaongea na ndugu zangu, akaniambia usiende kwa mganga. Wifi yangu akaniambia, wifi, sikia nikwambie, twende. Nikakubali, nikapelekwa. Kupelekwa kule, yule mbaba ni ndugu yao, sijui ni familia moja.
Mm.
Wakamwambia, yule baba akamwambia namuomba aje haraka hapa. Akapigiwa simu, bwana babako mkubwa anakuita, inabidi uje.
Mm.
Alivyosikia hivyo kesho yake akaja.
Akaja.
Alivyokuja pale, mke wangu mimi sina shida naye, naomba turudi nyumbani.
Mm-mm. Kama mbele ya wazazi akawa na pretend.
Akanibeba nikaondoka naye.
Mm.
Haikupita hata wiki.
Mambo yakazibuka tena.
Akaniambia naomba uende kwenu, mimi sikutaki. Basi nikasema hivi, basi.
Nisilazimishe mambo.
Yeah. Nikaondoka. Nilipofika Singida akaniambia naomba nikutumie vitu. Unataka nini na nini, nikutumie vitu vyote vya humu ndani kama unataka mimi Mimi naweza kukutumia.
Yaani hiyo ni kwamba mnafunga ukurasa, yaani hataki tena chochote kuhusu wewe.
Nikamwambia mimi nilikupenda wewe, unaelewa? Yaani na hivyo vitu vyako vyote mimi sitaki kuviona, yaani sitaki kuona chochote, yaani sitaki kuona kiti, sitaki kuona TV, sitaki kuona chochote.
Sikupenda vitu.
Kama wewe haupo kwenye maisha yangu tena basi.
Basi.
Yeah, kwa hiyo ndio ikawa mwisho. Na kuanzia kipindi hicho sijawahi kumuona tena.
Mpaka leo.
Huu sasa hivi ni mwaka wa 8.
Kwa hiyo mtoto ana miaka 8 sasa hivi. Hakusumbui kumuuliza baba yake, kuuliza chochote?
No, walimchukua.
Walimchukua? Wanaye wazazi wa baba yake, si ndio?
No, mimi ndo niliomba kwa sababu ya mazingira yangu ya kiuchumi nini. Nikaona tu siwezi. Kwa hiyo nikamwomba shangazi kwa sababu alikuwa anampenda sana.
Basi nyamaza, nyamaza.
Nikamwambia naomba nisaidie kumchukua huyu mtoto, mimi wacha nipambane huko.
Maskini.
Ninachopata.
Lakini unapata nafasi ya kumuona mwanao.
Yeah, waga anakuja likizo.
Jikaze Fatma.
Waga likizo anakuja namuona.
Na ukihitaji ukasema labda sasa hivi hali ya uchumi siko vizuri, angalau unaweza ukamchukua binti yako ukakaa naye.
Yeah, naweza nikamchukua, lakini kule aliko naona kama anaishi mazingira mazuri kwa sababu anafundishwa dini.
Ametulia.
Mtoto anasoma dini, alafu shule anasoma pia ni nzuri. Kwa hiyo natamani tu akae nao. Kwa sababu mimi huku pia si unajua kuacha mtoto na wasichana nini na mishemishe zangu. Ninachojitahidi sana kufanya ni kile ninachokipata basi.
Unampa.
Yeah.
Na anajua kama mama yake yupo.
Anajua. Anaweza kukaa ananipigia simu, mama nimekumisi, uendeleaje?
Nice.
Kuna muda nakuta namkumbuka mtoto wangu nitalia siku nzima, lakini wifi yangu ananiambia hivi usilie, mtoto yuko salama, hana shida huku.
Nakuelewa. As long as una uhusiano nao mzuri ni afadhali.
Yeah, na babake pia aliamua kuhamia huko, kwa anaishi huko, kwa hiyo mtoto yupo karibu pia na babake.
I see. Mapito yako ni mazito.
Kwa akimaliza shule I think nitamchukua na nitaishi naye.
Not bad. Sasa mwenzangu, kwa story nzito kama hiyo ambayo umepitia mapito hayo, baada ya hapo ulipata nafasi ya kuingia kwenye uhusiano mwingine after everything, baada ya vitu hivi ambavyo vilitokea, mahusiano kwako yaliendelea kubaki au mapenzi yaliendelea kubaki na taswira ile ile?
No. No.
Ilikuwaje?
Nilichukua muda mrefu sana yani kumtoa moyoni mwangu na kumwamini mtu kwamba okay, mimi nakupenda, sio nini. No. Nilikuja tu nikaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sikumpenda kabisa, yani no, nilijiona tu sina thamani, nilijikatia tu tamaa, nikaona okay, sasa kama mtu ambaye nilimpenda na kwa naye yani afu hakunithamini, so mimi na thamani gani?
Na kwa nini ulifanya hivyo? Hakunithamini.
Basi ni bora niwe na ule mtu ambaye anaonekana kabisa ananipenda, lakini hata kama simpendi, I think one day nitakuja kumpenda. Hivyo.
Na kuhusu kazi tena, baada ya ile ambayo mwanaume alikwambia uache alafu baadaye akaja akakugeuka, ulikuja ukapata kazi nyingine?
No.
Kwa hiyo ulikuwa upo tu.
Alafu yani hapo kwenye kazi, yani nilipambana sana kusoma. Yani nilikuwa nafanya kazi ngumu, nilikuwa nasimama sana, nilikuwa nasimama kuanzia asubuhi saa 2.